Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto amezidi kuposti hapa picha mbalimbali za Dylan ambako siku ya jana walikuwa wanasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, walikuwa wanafanya ile birthday party ya Dylan ambako walikwenda hapa sehemu inaitwa Kids Fun Tanzania. So huko ndiko ambako alikuwa na Hamisa tu akaja akasema kwamba who loves mom the most? Thank you Kids Fun TZ for having us, tulienjoy sana. Ambako huyu hapa anasema kama unatamani siku moja Diamond Platnumz aje kumpa mtoto nafasi moyoni mwake, gonga like hapa. Anasema kwamba ya wazazi hayatuhusu. Mwingine pia akaja akasema nipo kwa ajili ya kukusaidia kiroho uweze kuimarika katika uelewa wa neno la Mungu, kuweza kuomba sambamba na kukushauri mambo yote ya kiroho na kuombeana pia. Sasa kwamba hii picha ya mwisho inafanana kweli na Nillan, walai angalia mpaka meno yao hata Tifa ise. Huyu akaja akasema kwamba umeona kama mimi, kwa sababu kwamba nilikuwa natafuta hii comment, yani wamefanana haswa wala sio siri. Huyu akasema kwamba Mungu azidi kukuweka Hamisa kwa ajili ya wanao. Ndugu wa kweli duniani hapa ni mama. Tunawaombea mama zetu umri mrefu, waliotangulia mbele za haki basi wapumzike kwa amani. Huyu akaja akasema kwamba this boy has starting to look like Sandra and Nillan. Wow. Anyways, time will tell. Sasa kwamba happy birthday to you Dylan. Mbona Aziz Ki hayupo hapo jamani? Huyu akaja akasema happy birthday D, umezaliwa mwezi mmoja na dada yako Tifa. Huyu akaja akasema kwamba comment kama hizi huwa hazikosekani. Huyu akasema kwamba was Tifa necessary? Huyu akasema kwamba mommy's boy, congratulations to him. Kamekuwa bwana. Kwa sababu kwamba huu fantasy akicheka kama majizo yani. Sasa kwamba na huyo Dylan akicheka kama Diamond. Huyu hapa sasa kwamba he is gonna be an incredible man ever. He is so calm. Mwenyezi Mungu naomba unijalie. Sasa kwamba wale mliokuwa mnasema kufanana na Billnass vipi, mnasemaje leo? Kwa sababu kwamba sema Hamisa bwana ni msafi sana. Angalia kucha zake, hana matatuu mwilini mwake, ni msafi mpaka raha. Sasa kwamba he is too handsome to be diamonds. Akaja akasema kwamba Baba Micha akazidi kuwa mheshimiwa. Akazidi kuwa mhenshamsham, okay. Sasa kwamba kafanana zake na anko wake Ally Kamwe. Akaja akasema kwamba our own handsome boy king. Hamisa Mobetto tumekuza bwana. He isn't lacking anything. He is our Musif, he is our Mufasa under the best care from Lioness Mom, Mr. Mobetto. Akaja akasema kwamba dogo amefanana kweli na Nillan. Angalieni meno yake jamani. Yani ni dhahiri kabisa. Kwa sababu kwamba kachukua mwanya wa bibi yake Mama Dangote, Mama Dangoenga. Huyu akaja akasema kwamba the next bongo superstar. Huyu akaja akasema kwamba mtoto mzuri huyu, au naona peke yangu. Huyu akaja akasema kwamba looking so kwamba Hamisa Mobetto you looking for an elder sister. Akaja akasema pia kwamba last slide mbona namuona Esma Platnumz kabisa. Huyu akasema kwamba yani umeona kama mimi ni Esma mtupu. Huyu akasema kwamba mkubwa na wanae. Kwa sababu kwamba yani meno tu yanaonesha dogo ni wa Mondi. Angalieni vizuri. Kwa sababu kwamba jaribu kuzoom miwani ya birthday boy, mtaona picha ya Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba may Allah guide you through and protect you from all evil's eyes. Give you good health and worth. Enjoy your day baby boy. Furaha za Hamisa Mobetto, happy birthday mume wangu. Mwanangu jicho jino kapeleka wapi jamani? Akasema kwamba happy birthday to him. He is so handsome. Huyu akasema kwamba baba alishajikataa kabisa hapa. Kwa sababu kwamba haya muje niwape ruta, okay. Akaja akasema kwamba happy birthday to him. Hivi wanaojipendekeza kila siku kukutumia meseji sio poa. Mwingine pia akaja akasema mbona Aziz Ki hayupo? Kwa sababu kwamba hapo ni wapi?
Akaja akasema Diamond uko wapi? Kwa sababu kwamba anasema very very handsome boy D Dylan. Mwingine akaja akasema nani kaona mwanya wa Bisandra? Nani kaona mwanya wa Bisandra? Huyu akasema kwamba nilitaka kusema hivyo, sasa umeniwahi. Huyu akasema kwamba umeenda mbali sana. Kwa sababu kwamba ni kweli na ana meno kama ya Nillan. Kwa sababu kwamba nakajua kufanana na Diamond Platnumz aisee na Nillan pia. La. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba acheni upumbavu wa kulazimisha mifanano kwa watu waliomkataa, kwani Mama Mobeto si anao mwanya? Nyie vipi mnawapa vichwa Sandra? Kwamba mnawapa vichwa Sandra ya akatukana. Yeye akaja akasema kwamba hata Mama Mobeto pia ana mwanya jamani, ndio maana hata Baby Fantasy ana mwanya pia, kwa sababu kwamba na mimi pia ndo nilitaka kuandika hivyo hivyo. Yakasema kwamba huo ulikuwa akilini mwangu aisee, kwa sababu kwamba lakini walisema Nillan wa Ivan. Ndiye akaja akasema kwamba kwa kweli hapa mwanya wa Mama Mobeto huo, kwa sababu kwamba jamani hata mama yake Hamisa ana mwanya. Ndiye akaja akasema kwamba nami nimeona pia, kwa sababu kwamba kumbe tuko wengi. Huyu akaja akasema kwamba I profess that Dylan will grow up to be a greatest amongst all. Anasema God will lay a table before him in the presence of those who are rejected him. Hamisa, may God continue to bless you and guide you and guide your steps as you are doing the difficult parenting thing all by yourself. Huyu akaja akasema kwamba mwangalieni Dylan alafu kamwangalieni Nillan then kamwangalieni Mama Dangote. Huyu akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema sometime rejection is God's protection. Huyu akaja akasema beautiful. Huyu akaja akasema happy birthday baby. Ambapo huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ila Mungu huyu bwana. Hiyo slide number 7 hizo lips jamani si za babake kabisa. Hongera sana Hamisa.
The sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.